Rogers Mkono.
Leo utaona waandishi wote Uchwara katika iftari. Wote wamealikwa. Wa kwanza wao. Na bakuli lao namna hili. Toka pale unapewa na vocha unaondoka. Hakuna kuiponda Yanga. Unajaribu Yanga uijenge Yanga. Kwani Yanga pale hakuna wachezaji wabovu? Si wako pale? Eh? Si wako pale? Haya, mfano mfupi. Tuna shemeji yetu sisi pale.
Aziz Ki.
Aziz Ki. Hivi kuna ndoa inaozeshwa vile?
Kwani ile sio ndoa?
Wewe ndoa iko vile. Kuna watu wanne lazima wahusike. Mzazi hayupo, kaka hayupo, baba mkubwa hayupo, babu. Babu yake Aziz Ki pale alikuwepo.
Alikuwepo engineer
Nani? Engineer kama nani?
kama mlezi wake.
Kakatajwa mlezi katika dini yetu tukufu ya Qur'ani.
Kwa hiyo ile ndoa ni batili kwa mujibu wako.
Ipi? Ile pale ni batili. Yaani wa kwanza faza, hayupo faza kaka, hayupo faza baba mkubwa, hayupo baba mkubwa, babu wa kusimamia jambo.
Kwani
Yeye engineer kama naye anakosimamia zile ndoa za watu. Na ndoa yenyewe pale ipo na meneja wa Hamisi. Yaani mapato na matumizi anapiga yeye meneja. Ola baba sia. Hela zote anaacha hapa Bongo. Mimi sina kwambia.
Kwa ndoa ya Hamisa na Aziz Ki hakuna.
Hamna ndoa pale, yale maigizo tu, ndoa pale hamna. Na yoyote anasema ile ndoa yeye kaozeshwa vile. Yoyote anasema ile pale ni ndoa halali, yeye kaozeshwa vile. Nilimsikia kakangu mmoja anaitwa Mwijaku. Namfuatilia sana. Tumuulize yeye Mwijaku. Na bahati nzuri Mwijaku dini kasoma, ni mtu wa Kigoma. Yeye kaozeshwa vile. Yaani katoka hapa kaenda kufanya kazi, meneja yake kamuozesha mke. Inawezekana?
Kwani haiwezekani?
Haya, hamna ndoa hizo bwana wewe. Hata kama wanasema binadamu akifa ziko haraka, sio haraka unavyotaka wewe, lazima vikao vifanyike. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika vitu vingi hajabahatisha. Yaani ndugu Mwenyezi Mungu hajabahatisha. Wewe unaweza ukawa tajiri lakini ndugu yako akawa chizi, lakini huyo ni ndugu yako. Na Mwenyezi Mungu anasema ukimkataa ndugu yako wewe ni moja kwa moja motoni. Sijui umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Yaani katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu hajabahatisha ni ndugu. Wewe unaweza ukawa tajiri, lakini ndugu yako katika utajiri, katika ndugu zako wao wengine, mwingine chizi, mwingine mvuta bangi, kuna mwingine mwizi, lakini ndugu yako. Sasa wewe kataa, mimi sio ndugu yangu. Wewe toka nyumbani kwangu, mimi sio ndugu yangu, wewe motoni. Mungu hajabahatisha. Kwa hiyo muulize Mwijaku aliozeshwa vile. Atuletee majibu. Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Wewe ukizungumzia katika sinoria, wale ni wajanja wajanja. Ila kwa kuwa wamekutana na ubaya ubora. Kwanza wao wenyewe ukiangalia kibendera yao ya Yanga nzima, hawajategemea kama mpaka sasa watachana pointi moja.
Au kutegemea.
Hawakutegemea.
Simba imewastaajabisha watu wengi.
Yaani hawakutegemea. Sio wao, mpaka wachambuzi wote hawakutegemea kama sisi tutapishana Yanga pointi moja. Na sisi mpaka sisi tunafika pale, sisi point tumetoa wenyewe kwa wapinzani. Ukiangalia mechi na Fountain Gate tumewapa sisi wale.
So mechi iliwapalia kama moja na
Ah, imetupalia wapi bana? Walipiga shoot. Wale walipiga shoot on target hata moja. Dakika 90. Walipiga shoot on target wale dakika 90. Alafu wengi sana wanashindwa kuelewa. Umeona hii Simba hii? Hii Simba tokea ndio pre-season haijawahi kucheza mechi haijafunga goli.
tangu pre-season.
Tokea pre-season Misri, sisi hatujawahi kucheza mechi hatujafunga goli. Simba ndio timu pekee na miezi mitano haijafungwa mpaka sasa. Tokea tulipodhulumiwa na Kayoko.
Na Kayoko ameonekana jana.
Ah, ameonekana, lakini mimi ukiniambia Kayoko na shetani, mimi bora shetani kuliko Kayoko. Sababu Kayoko hapana.
Rogers Mkono, twende taratibu bwana.
Kayoko hapana. Yaani Kayoko yule kafanya kitu kimoja kibaya sana. Yaani yule over na shetani.
Amerejea sasa katika ligi kuu Tanzania bara, pia katika michuano ya shirikisho, huenda tunaweza kumuona katika mchezo ya Simba.
Amerejea. Yule alikuwa harejei. Ila kuna chombo kimoja kilimpigia sana promo. Amekosea mtoto tu. Haiwezekani, unakosea mara ya kwanza, unakosea mara ya pili, unakosea mara ya tatu. Na ndio maana hata ukiangalia kuna kesi, kuna zile kesi za kukusudia. Unavijua? Kesi za kukusudia mtu unampiga zaidi ya mara 4. Hiyo ukienda moja kwa moja unafungwa. Lakini kuna zile kesi ambazo bana mimi nimemuumiza pasipo kukusudia. Hakimu anaweza akakuachia, unaangalia kweli tukio hili lilitokea, hakimu anakuachia. Sio Kayoko. Mimi ukiniambia Kayoko na shetani, yani bora shetani, kwa sababu shetani Mwenyezi Mungu huyo sisi alisema katika Qur'ani, mkiniamini mimi shetani hawezi kukufuata. Shetani yupo kukutoa sehemu sahihi, kukupeleka sehemu pabaya. Ndio sasa na Kayoko. Si Kayoko katutoa sehemu ambayo tulikuwa sahihi.
Mlikuwa juu kileleni.
Tulikuwa juu kileleni, katushusha yeye kwa nguvu zake na mamlaka yake. Sasa mimi nitakaa nitampenda Kayoko. Si Ramadhani Kayoko yule. Na ndio mwezi wake aliozaliwa. Japokuwa katika miezi minne ya mitukufu huu sio. Ila sisi tumeupaisha kutoka na huu umeshuka Qur'ani.
Lakini yule hafai. Yaani yule Kayoko, labda Kayoko na shetani, yule bora shetani kuliko yule. Yaani yule kachukua haki ya mtu mara nne. Yaani mtu na tukio linatokea, ya kwanza anaacha, ya pili anaacha, ya tatu sasa yule mtu. Hata kama unapenda sio hivyo. Hata kama umepewa hela sio hivyo. Mara moja unasema huyu bwana kagafilika, binadamu kama binadamu wengine. Sio umeelewa? Kwa sababu hakuna kiumbe kisichokosea, lakini sio kwa Kayoko.
Kwa unahisi Kayoko alifanya makusudi?
Alifanya makusudi.
Ila kila mtu anatakiwa kusamehewa.
Sasa tunasamehe kwa aina gani ya kusamehe? Yule bwana amefanya makusudi. Yaani kuna vile kusamehe zipo. Si umeelewa vizuri? Hata kwa Mungu unasamehe, lakini kuna dhambi zake. Eti umekula mali za watoto yatima, wewe Mungu akusamehe? Yaani baba akatafuta mali kwa watoto wake, afu unaenda unawadhulumu wale watoto. Afu leo unaenda kuswali mpaka sigida inatoka inawaka, afu anakwambia Mungu akusamehe. Kila mali za watoto yatima Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe. Ukimpa mke wako mwenzako, bwana mimi mke wangu Rajabu mkono nampa Shibi Simba, Mungu hawezi kukusamehe. Sababu kwanza ni haramu. Yaani kuna vitu vingine Mungu asemei. Wewe Kayoko yule hafai. Yaani yule Kayoko na shetani, yaani bora shetani kuliko Kayoko. Mimi nakwambia.